Mungu ni neno na neno ni Mungu. Wazo ni Mungu na Mungu ni wazo. Maana yake huwezi kumtenganisha yeye na neno lake. Akiteremsha neno lake katika wazo, linakuja na pumzi yake, linakuja na uwepo wake. Ndio maana huwezi ukachukua wazo ukalitenganisha na pumzi yake, labda kama hakulisema. Kama amelisema litakuja na pumzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, kwa nini nimekuambia kila wazo linakuja au kila agizo Mungu analokupa, kila jukumu analokupa linakuja na neno tetelestai? Kufuatana na somo la leo, kila neno na wazo na kazi Mungu anayokupa inakuja na ujumbe kwako binafsi. Fear not, usiogope. Ndilo Mungu anaanza nalo. Shida ni kwamba watu hawalisikii hilo neno. Hallelujah. Kwa nini Mungu anaanza na hilo neno usiogope? Ni ili kumsaidia mwanadamu anapopewa maelekezo. Roho mojawapo itakayokuja haraka sana kwako ni roho ya hofu. Ile roho ya hofu kazi yake ni kukupoteza kimaamuzi. Uishie kusema kama Adamu alivyosema, niliogopa nikajificha, niliogopa nikaacha, sikufanya, niliogopa, niliona kizito sana hili, niliogopa kwa sababu niliona watu hawatanielewa nikaliacha. Kwa hiyo Mungu anawahi mapema kuisemesha hofu, lakini kwa kukusemesha wewe, usiogope, fear not. Kwa hiyo kila anapokusemesha lile neno tetelestai, kama vile msalaba wenyewe ulivyo, jina lako liko pale. Kila mtu Yesu alikufa kwa ajili yake, kwa sababu kwa hiyo jina lako lipo. Hakuna mtu anaweza akachukua nafasi yako kwa Yesu. Ukiikataa inabaki hivyo hivyo, lakini ya kwako ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani tukifika mbinguni, kila anayenisikia au amekaa kwenye kiti chake kimeandikwa jina lake. Rapa karabashaka. Sio tunakuta kibao fulani Tanzania, tunauliza vitu, sema hakufika. Wapi? Fulani Tanzania. Kaenda wapi? Hakufika. Zinatengenezwa minute za harusi ile ya mwana-kondoo, waliohudhuria, wasiohudhuria, lakini walialikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu cha Luka. Nikupe mifano michache alafu tuombe. Luka 1 mstari ule wa 12 na wa 13. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Cheki, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria. Hofu ikamwingia. Malaika akaipunch saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lilitajwa jina lake, usiogope Zakaria. Na ndivyo unavyoenda kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 20, sura ile ya kwanza mstari ule wa 30, ukianzia wa 28 lakini 30. Wakati malaika Gabriel anamsalimia Mariamu, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ninapenda sana kwamba ni neno ambalo ni la kwako binafsi, azungumzi na group. Anapodili na hofu, anazungumza na wewe, anashughulika na hofu ya kwako, kwa sababu hofu ya kwako sio hofu ya mwenzako. Na ile hofu ya mwenzako inayomfanya ashindwe kusimama kwenye kazi ya Mungu haina maana itakuangusha wewe, haina maana itakukwamisha wewe. Kila hofu inakuja kwa mtu binafsi.
ili kumkwamisha binafsi. Na kwa sababu hiyo pale msalabani neno limekwisha, lina majina ya watu wote ambao kila unapomwamini Yesu linaandikwa, linaandikwa, linaandikwa. Unataka kulichukua kwenda pale, unahitaji kuokoka ili uweze kupata uzima wa milele ndani yako, na hilo neno linakaa ndani yako. Inakuwa ni kazi ya agano na Roho Mtakatifu kukusemesha binafsi. Fear not, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Twende kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza ule mstari wa 9. Joshua sura ya kwanza mstari wa 9. Mungu anamwambia Joshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Unaweza ukafikiri ni maneno tu, ukifuatilia kwenye maandiko. Sijaweza kuhesabu mpaka nikamaliza, lakini ninaona wale walioweza kuhesabu, neno usiogope limeandikwa mara 365 kwenye Biblia, likishughulika na kila siku. Unaamka asubuhi, Mungu anasema usiogope, kwa sababu niko pamoja nawe kila uendako. Kukicha tena asubuhi anakuambia usiogope. Ni kati ya eneo ambalo Mungu amelishughulikia zaidi kuliko maeneo mengi sana juu ya roho ya hofu. Na ndio maana shetani asingetaka ifundishwe kama somo. Anaweza kalitumia kuhubiri, lakini kufundisha kama somo namna ya kushinda hofu, hutasikia mara nyingi sana hayo mafundisho, kwa sababu shetani atapata shida sana tena kukupoteza, kukuzuia, kwa sababu chochote kile ambacho Mungu anakuamuru kufanya hakifanani na saizi yako, na kwa sababu hiyo ni mlango mkubwa sana wa roho ya hofu kuingia. Ndio maana Mungu anawahi hapo hapo anapokuja kuzungumza na wewe, anakuambia usiogope, fear not. Anapozungumza namna hiyo, anapambana na roho ya hofu ambayo imekuja kuvamia moyo wako. Ghafla unaitizama kesho yako, unaitizama kwa jicho la roho ya hofu, na Mungu anataka uitizame kesho yako kwa jicho.